Kama urais wa Kenya unazunguka kabila mbili peke yake, yule mtu ambaye atakuja hiyo laana lazima akuwe Mluhya, maana Mluhya ni idadi kubwa ya watu, si ndio? Sisi tukipata hiyo nafasi sasa, tutakuwa tumefungua nafasi kwa watu wengine pia, Wamasai wapate kitu ama namna gani? Pia Wasomali wapate, pia Wapokoti wapate, pia kule Wabajuni, Waswahili wafanye nini? Wapate, hata Wakamba wapate, watu wote waone kwamba hii Kenya ni taifa letu sisi wote. Lakini huwa ni bantu babili bene bagenda kumbalo bonge. Hao tu wako na kisu peke yake. Sisi tutakuwa wapenzi watazamaji. Hiyo maana tumesema nini? Na hakuna tena sisi kukubali ati kuna watu wanachaguliwa kwa niaba yetu kwenda kwenye hiyo meza. Mwenye ataenda kwenye meza kuongoza jamii atapelekwa na jamii, ili akiguzwa jamii inapiga kelele, si ndio? Mtakuwa mmemtuma ama namna gani? Hiyo ndio mambo mimi nawaambia watu wetu, tukianza mwaka mpya tusitatazike na mambo mengine. Kuna watu pia nilichaguliwa nao hapa, viongozi wetu hapa, unapata.